Amazing.
Kole kibo kwong'et.
Lakini ile wimbo ambayo waliimba ilikuwa ni prophecy.
Ako tiendo nekitien ko kimaonatet.
Wakatabiri bila kujua kwamba walitumika waweze kutabiri
Kimaotekta komanai kole kiboisien
the second coming,
kole wekunet nebo weketabkei nebo oeng.
kwa sababu hiyo punda yenye anatumia
Amun sikiriet nekiboisien
hiyo inakuonyesha farasi
koboru partanyin
ambaye anakuja naye kwa mara ya pili.
nenyone en weketabkei nebo oeng.
That is the prophecy.
Non ko maonatet.
Revelation 19:11.
Kole Ng'omutiet 19:11.
Anakuja na jeshi la mbinguni,
Kole nyone ak lugetab kipsengwet.
kila mmoja ameketi juu ya farasi yake,
Koteben age tugul partanyin
na yeye pia akiwa juu ya farasi yake.
ako mi akine partanyin.
That is amazing.
Ko non kobo kwong'et.
Lakini wakati anakuja, anapata vita ikiwa imechacha, inaendelea,
Tesetai yenyone kole nyoru luget kotesetai mising.
watu wamewawa katika nchi kule Yerusalemu.
Kole kokakebar biik kole en emet en Jerusalem.
All of a sudden anashuka tu hivi kwa ghafla kwa milima wa Mizeituni,
Kole en nematya konyorgei kityo en tulwetab Emiti.
Miguu yake inakanyaga ile milima,
Kole kotyech kelyekchik tulwet.
na sasa mlima inapasuka, inapasuka, inapasuka katikati.
Kole kotyach tulwet. Kole kotyach tulwet.
I have seen that day.
Kole koroker betunoto.
I remember 2007.
Abwoti kenyitab 2007.
I saw him coming.
Kole kiaker ine konyone.
Alipofika kwenye milima,
Kingokakoit nebo tulwet.
tetemeko ikagonga mlima ya ajabu sana, lakini nilipoiangalia, kujaribu kutazama vizuri,
Kole kobit botanet nebo kwong'ut. Noton nebo kwong'et. Ko kingokaker akere atyem akerker.
nikaangalia kitabu cha Isaia.
Aker kitabutab Isaya.
Wakati alinipea Isaia 31 mstari wa 4,
Kingokakokonon Isaya 31 koitetab 4.
kama simba anavyonguruma
Kou ne ng'orore ng'etundo.
ndivyo Bwana anavyoshuka katika milima wa Sayuni
Kochorgei Jehova kotokyingei tulwetab Sayun.
ili kufanya vita katika milima wa Bwana.
Sikobit koyai luget en tulwetab Jehova.
This is the second coming.
Kole
I was so amazed.
nebo kwong'et.
Na kisha wakati huo akishafika milimani baada ya tetemeko ule, nikapata pia kwamba wakati ambapo kuna giza tena
Ko en kasaraton ko kingokakoit tulwet yekakobata botanet anyoru kokeny kole yemiten murityet neo en emet.
juu ya nchi, na nikamwona pia akiwa na mavazi yake mekundu kama damu, akielekea mkono wangu mwingine.
Aker kokeny kotildo ngoroikyik chebiriren kou korotik. Kotokyingei eunyun age.
Na kisha nilipomwona, I was so shocked, kwa sababu sijawahi ona kama huyu.
Kingokaker ko kian kwong missing amun.
Timiza Luka 21 tena kuanzia 20 peke yako,
Kotwochi Luka 21 kora. Inamen 20 kityo yoto.
ya kwamba mtakapoona jeshi ikiwa imezunguka Yerusalemu,
Koker luget kokakiyep long'et Jerusalem.
mjue kwamba uharibifu wake imekaribia.
Onai ole nekit ng'emishenyin.
Na kwa hivyo tunakuja kupata kwamba siku ya leo tunajitayarisha,
Kinoto betutab rani kichoboksei ak kikuitosi kele
na unaenda kuelewa kwamba kama Bwana alikuwa hiyo ni ile ngazi,
kole kotko Jehova ko ngazi nitok.
wacha tupandeni tukaende,
Kole ongelany kebe
ili tuweze kucommunicate, tuweze kuongea na mbingu
sikobit ketuye, sikobit keng'alal ak kipsengwet agenge en agenge, agenge en agenge.
one by one, one by one. Revelation 22 verse 17 akasema kwamba bwana harusi na bi harusi
En Ng'ong'utiet 22 17 komwa kole maning'otiatab katunisiet ak murenetab katunisiet komwa kole nyon, ako ne nekose komwa kole nyon, akomwa kole
asema njoo, na yule asikiaye na aseme njoo. Na kisha akasema yule aliye na kiu na aje, nitampea maji ya uzima
neome melel koi konyo, akochini beek chebo sobon komami olyet.
bila malipo. Tunakuja kuona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ilitabiriwa kutoka mwanzo, na tunakuja kuona kwamba
Kinyokekere kele Kiptaindenyon Jeiso kikimwaute kong'eten ornet ak kenyikekere kele
Ibrahimu baada ya kuongeleshwa na Bwana
kingokakong'ololchi Abraham Jehova
na kisha akamwonyesha hii baraka zote,
akoborchi kebeberwek tugul
hii ilikuwa ni ajabu, kwa sababu baraka ile
ko kibo kwong'et missing amu kaberuret noton
kwa kupitia nyota
kobun kecheik
alikuwa anakuambia kwamba wale walio na hekima
kokimwou kole ichek chemong'u chetinye ng'omnotet
wanafuata ishara ya mbingu
kosibi kaborunetab kipsengwet,
na wakifuata wingu la Bwana
kosibi boldet nebo Jehova kobun tugul ele tokyingei amu boldet nebo Jehova
popote iendapo, kwa sababu wingu la Bwana kunayo mengi ambayo inatoka ndani yake.
kole miten chechang chemong'u en oritinyin ako yeker bichoton
Na ukitazama vizuri ya watu kwa kitabu cha Luka 21
Luka 21
ukiangalia 25 inaongelea hizi shida ambazo zitakuja kumba ulimwengu,
ker 25 kole ker mionwogik chenyokong'et ng'wony, kole kosumsumetab nyanjet,
msukosuko wa bahari na ishara kwenye mwezi na jua,
kaborunet en asista ak arawet
na kisha kule kuanguka kwa nyota,
ak kabutetab kecheik kakobata not
na kisha baada ya hapo akasema ni mashangao ya mataifa
kole kwong'utiet en bororiosiek
wakiona yale ambayo inakujia ulimwengu.
yekere chebwotyin ng'wony akomwa kokeny kole en 28
Na akasema pia kwamba kwa 28 kwamba haya mambo yaanzapo kutokea,
yeinome ng'alechuto koyookse kole oboiboekitun akokanapte metoekwok oker kipsengwet
changamkeni mkainue vichwa vyenu mkatazame juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
amun kakorik katyakeng'wong amun mwoun nee
Inakuambia nini? Wakati watu wanaona taarifa ya habari
yekere biik logoiwekab emet komiten komi boisiet neo komwoe kole kakobotak uyan, kole uyan komi boriet, kole emet age komi rubet, kole emet age komi rubet, miten kewelutiet emet age kole
wakiwa busy sana, wakisema oh, mahali fulani imetetemeka leo, oh, mahali fulani leo kuna vita, oh, leo mahali fulani ni njaa tu, oh, leo mahali fulani ni kiangazi, oh, mahali fulani kuna shida fulani. Akasema be careful, msikuwe na shughuli kama mataifa.
kole ripkei boisiet kou bororiosiek yeyookse
Ikifanyika unafaa kujua maana yake.
konyolu inai kit neboru yeyaak neni konyolu iku neng'om
Hii ikitendeka, unafaa kuwa mwerevu na kujua ni nini ambaye kinaendelea.
ak inai ile nee neyookse
Ukishajua kutafsiri nyakati, ndipo utajua ni nini kinafuata.
yeimuch iwolu kasarwek inai ile nee neisibu akomwa kole
Na akasema kwamba changamkeni mkavinue vichwa vyenu,
oboiboitu akokanapte metoekwok amun kakoit katyakeng'wong kole iboru neo amun
maana ukombozi wenu umekaribia. That one means a lot. Kwa sababu wakati unatazama juu na mwingine ako busy, inamaanisha kwamba you are ready.
kasarta yeker biik barak akomi age komi boisionik kotoku kole imiten ichobot.
Wakati unatazama juu,
Kasarta yenyalil
inamaanisha kwamba uko tayari kukutana na Bwana,
kotok kole ichobot kotuye ak Jehova
na kwa sababu uko tayari,
amun ichobot
inamaanisha kwamba mpaka mafuta vazi lako iko sawa, kiasi kwamba unatamani hata kwenda, hutaki tena kukaa hapa.
akoi mwanik kole ngorieng'ung komi komie ikose temokyinigei iwe moimokyinigei iwe ikeni kityo
Kila wakati unangojea tu, na wakati mahali unaangalia pia kumaanisha kwamba unajua sasa communication ama yani mazungumzo,
kekere kityo katuyeng'ung anan ng'alaleng'ung kale katuyeng'ung kale konyek Ak tikitik kobendi kibagenge.
kiunganisho kati ya macho Na masikio inaenda pamoja. Haleluya.
Amen.
Unaenda kuangalia hivi ukiexpect to hear something.
Wendi ikere ile moche ikenyi ikas kiy.
Haleluya.
Amen.
Kuangalia hivi, hey, hey, fulani, hey, fulani uko hapo.
Keker kityo. Anum. Imi yono anum.
Sauti yote ikitokea, masikio iko tayari kupokea.
Kemok tuget kityo age kole chobot tuget kokas.
Na kwa hivyo unaona katika kitabu cha Kutoka,
En Komong'u,
kitabu cha Kutoka na kitabu cha Hesabu inaongelea wingu la Bwana ambalo ilikuwa inawaongoza.
en Komong'u ak kitabutab Koitosiek kong'ololen boldet nebo Jehova noton nekiindosechin.
Kitabu cha Kutoka 40
Komong'u 40
kuanzia 34 hadi 38.
kinamen 34 akoi 38.
Popote tu ambako wingu iliweza kusimama,
Yekingowo kityo kotonon boldet
ndipo walijenga hema yao chini ya ile wingu.
kokitech hemainywan en barakutab hemainoton boldanoton.
Wakati wingu iliinuliwa,
Kasarta kekanapta boldet
ndipo walishika safari zao wakifuata ile wingu.
kokinam rutoitonywan kosibi boldanoton.
Hata kama ni usiku iwe ni mchana, wanafuata tu ile wingu.
Akot nda kemo anan ko bet kosibi boldanoton.
Kama ile wingu pia inaenda ikasimama mahali,
Kot kwo boldet kot kotonon en uyan
ndipo wanajenga hema zao chini ya ile wingu
kotech hemainywan en barakutab
na wanakaa mahali pale.
kotebi yoton.
Iwe ile wingu ingesimama mwezi moja
Akot ndatonon boldet en arawet agenge anan betut agenge anan wikit agenge anan kenyit agenge
au siku moja au wiki moja au mwaka moja, ndipo waliendelea kukaa chini ya ile wingu
ko kitestai kotebot en kwenetab boldanoton.
na hawakusonga.
Maimuch konamda.
Na wakati wingu iliinuliwa, ndipo pia wakaondoka wakafuata wingu.
Kasarta kingekanapta boldet konam akichek komanda kosib.
Na sasa katika Agano Jipya ndipo Bwana akasema, inueni vichwa vyenu
En arorutiet noton nelel komwa Jehova kole konopkei metoekwok oker barak.
mkaiangalie juu. Pia unaona ile wingu kwa kitabu cha Hesabu, ukiangalia mlango wa 9 kuanzia 15 hadi 23 inaongelea ile wingu jinsi anavyoelezewa pale.
Kere boldanoton en Koitosiek kole kurgetab 9 kinamen 15 akoi 23 koboru boldet kou ele ng'ololdo en yoton.
Na ndipo unapata kwa kitabu cha Ufunuo Bwana akisema kwamba naja kama mwivi, kwa Ufunuo 16
Nyoru en Ng'ong'utiet komwoe Jehova kole anyone kou chorik en Ng'ong'utiet 16 kinamen 15 kole anyone kou chorik kole baibai nekenisie akorib ngoroikyik sikobit komaib
kuanzia 15 akasema naja kama mwivi, heri yule akeshaye na kutunza mavazi yake ili asiende uchi na watu wakaiona aibu yake.
akoker biik alilanenyin.
Haleluya!
Amen.
Kamara, inabidi muweze kuachia hii watu wengine wasikie.
Kama nyolu kobokokyi biik alak kokas
It's the time to prepare.
kole kasarta kechobok
The wedding of the Lamb of God is near.
kole kasartab katunisiet kokakobit
The wedding supper of the Lamb is near.
kole kakonekitit katunisiet kakonyone
And he is coming in an unexpected day.
kole betut ne inegen, betut ne inegen nemongen chi, nemongen chi.
Siku ya kipekee isiyotarajiwa, pasipo kutarajiwa. Lakini anasema kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa
Kakomwa kole suotikwak kokakokermengei
na kisha taa zenu ziwe zinawaka,
akoleldos taishekwak
na kisha nyinyi kama watu wanaongojea bwana harusi,
kole kobur kou biik chekeni noton taretab katunisiet sikobit chenyone konyorwok kochobot.
ili atakapokuja awapate mkiwa tayari. Kwa Luka 12:35.
Kole Luka 12:35.
Na ukiangalia vyema kwa maandalizi pia ya Kutoka,
Yeker anyun komie kole chobetabgei nebo kemanda kole Komong'u 12
katika Kutoka 12 walipochaguliwa yule mwana kondoo
kingokakelewen arwetab kechi kole sikobit koeny komwachi kolechi kole oame benyoton.
ya kwamba waichinje, akawaambia kwamba mtakula hiyo nyama, lakini kitu ya kwanza inafaa mjue hivi, viuno vyenu viwe vimefungwa, kila mmoja akiwa na fimbo, na taa zenu zinawaka wakati ambapo mnakula zile nyama, na mnakula zote, nyama zote,
Kit netai kokonai kole kokakorat suotikwak kotindo agetugul kiroktonyin akololdos taishekwak kasarta yoame banyechoton ak oame tugul kole banyek tugul
zote mpaka ya ndani,
akoi choton chebo keny
na mtakula imeokwa motoni.
kole oame kokakiwata matonde beek, matonde beek
Msiweke maji, wasiweke maji. Watakula zile nyama zimeokwa motoni.
kole kiame banyek choton chekakiwata.
Huyo ni mwili wa Kristo
Konon ko borto nebo Kristo
iliyotabiriwa Ukiangalia vyema, wakati Bwana anapokomboa wana wa Israeli,
Ako niker komie yon icheket Jehova netai Jehova koyokto malaikayat en kemout kwen
akatuma malaika katika usiku wa manane ili aweze kupiga Misri.
sikobit kobir Misri.
Lakini alipokuta ile nyumba yenye hapakuwa na damu ya mwana kondoo
Kingokakonyor kot nekimokomi noto korotikab arwet en kurgotikwak anan tukatukikab kurgotikwak.
kwenye miimo ya mlango au kwa vizingiti vya nyumba, Entology. Ukiangalia vyema, baada ya kuweka miimo ya milango
Aniker anyun komie kingokakonde kurgotikwak
na pia kwenye vizingiti vya nyumba, kisha sasa yule malaika alipoona damu ya mwana kondoo
ak tolotikab kot, kingokakoker malaikayat korotikab arwet komiten kurgotik
kwenye miimo ya milango na kisha kwenye vizingiti vya nyumba, anapita ile nyumba na anaenda kwingine.
ak komiten korotik, kosir anyun koyoto akwo komosta age.
Akipata nyumba ile yenye hapakuwa na damu ya mwana kondoo kwenye milango, anagonga hiyo nyumba na mzaliwa wa kwanza anakufa pale.
Yenyor koikan yemomiten korotikab arwet komi kurget, kokwere koyoto ak lainda nebo koyoto kome.
Na hiyo sasa ni kitabu cha Kutoka 11.
Komong'u 11.
Haleluya!
Amen.
Kuanzia 4 hadi wake wa 7.
Kinamen 4 akoi 7.
Na akasema kwamba nitapita kati ya Misri katika usiku wa manane, na wazaliwa wote wa kwanza watakufa, iwe ni kwa wanadamu na kwa wanyama.
Akomwa kole abune kwenetab Misri en kemout kwen ak arwek chechang kobeku, akot kotorusiek ak en tiong'ik.
Na kwa hivyo malaika wa Bwana mwenye kuua na upanga mkali akatumwa apite katikati ya Misri.
Konoto malaikayatab Jehova noton neborishe noton rutitab Jehova kole kiyokto kobun kwenetab Misri.
Na hiyo ndio ni tauni ambayo mnaiona hapa duniani.
Noton ko koroito noton neokere ng'weny,
Hiyo ndio ni tauni ambayo mnaona hapa duniani yenye Bwana Mungu Mwenyezi alikuwa anaiongelea, ya kwamba je, damu ya mwana kondoo yanaweza patikana kwenu,
noton koroito neokere ng'weny, noton Jehova Kanyoindet noton neking'olole kole tos kobit korotikab arwet en kwenung'wong'u
ili nikipita kwenu niweze kupita juu yenu,
sikobit abune yoton abun barang'ung'wong'u
ama nitaweza kuwakuta hamuna damu ya mwana kondoo.
anan anyoruwok komotinye korotikab arwet.
Na ndio maana kwa Ufunuo akasema kwamba naja upesi, chunga ulicho nacho, mtu asije akakunyang'anya taji lako.
Noton en Ng'ong'utiet komwa kole anyone atoku kole rib netinye sikobit korerenin chi kutweng'ung.
Na akasema kwamba chunga yale matendo ambaye yamesalia, yale matendo michache.
Akomwa kole rib boisionik choton cheng'etunotin, kole cheng'etunotin.
Na akasema kwamba usipokesha tena na usipojirekebisha, oh, I will come, na nitaiondoa kinara cha taa,
Komwa kole yemekebishe ako yemewekei kole anyone akoste noton taing'ung
nitaiondoa kinara cha taa itoke mahali pake.
ata ime ketab taing'ung kostogei noton kwetoi kole imi uritiet akorwokyin Jehova uritiet konyone.
Ni kumaanisha kwamba utakuwa gizani, na Bwana anaihukumu giza atakapokuja. Lakini tunatazama vizuri, wakati ambapo damu ya mwana kondoo zimewekwa katika mlango ya moyo wako,
Ako kikere komie kole korotikab arwetab choton chekokinde kurgat
ni lazima iwe uko busy na kazi ya Bwana,
konyolu itinye boisiet en kotab Jehova.
kutangazia watu, kufundisha watu, kuomba Bwana, kuabudu Bwana, kwa sababu damu ya mwana kondoo
Iborostechi biik, inet biik, isaa Jehova, ion Jehova, amun korotikab arwet ko koborunet nebo otisiet ak ripset ak kalyet
ndiyo ni ishara ya ibada na ulinzi na usalama na amani katika maisha yako.
en sobeng'ung.
This is the day ambayo Bwana ameweza kuichagua, Bwana ameweza kuiruhusu ili niweze kushiriki haya.
Noni ko betut noton nekalewen Jehova, noton nekachomchi Jehova sikobit amwa chuton kole wekse kokeny nebo let nowendi atuchi.
He is coming back. Ya mwisho ninapoenda kutamatisha, ukiangalia vizuri kwa wanawali 10,
Keker anyun komie en kaseberkerik 10
hawa watano wapumbavu kwa Mathayo 25 kuanzia 1 hadi 13,
kole chu mut cheberberek en Mathayo 25 1 akoi 20.
hawa wanawali wapumbavu, unapata kwamba Bwana alikuja kwa usiku wa manane
Icheket choton chekiberber inyoru ile kinyo Jehova en kemout kwen
na akagawa kanisa katikati,
kopchei kaniset konyil oeng.
na kisha sasa unapata wenye busara
Inyoru choton cheng'omen
ya kwamba waliweza kufaulu, kwa maana walikuwa na mafuta kwenye taa zao.
kokimuch kobelis amun kitindoi mwanik en taisiek
And that is the anointing of the Holy Spirit.
kole kailetab Tamirmiriet ne Tilil, kailetab Tamirmiriet ne Tilil.
Upako wa Roho Mtakatifu. Walifanya kazi katika upako,
Kole kiyai boisiet en kailet, mayai en borto,
hawakufanya katika mwili, hawakufanya kazi kwa miili zao, kama jinsi unavyoona wa leo.
mayai en borwekwak. Kou yekere raini
Ukizunguka kwa makanisa.
Mafuta yenu
Kesoman mwanikwok matokochi.
msiwape. I was so amazed at that.
Kokian akwong en kasarato.
Wakiwaomba mafuta yenu,
Kesoman mwanik komatochomchi.
don't allow them. Na kwa hivyo wanapoambiwa, oh, tusaidieni, tusaidieni,
Kemwa kole otoretech, otoretech.
oh, taa zetu zimeenda kuzimika,
Wendi taisiek chok komitoksei.
ndipo wenye busara akawajibu
Komwochi cheng'omen kolechi
kwa njia pia ya busara.
en oretab ng'omnotet.
Nje hata huwezi jua, huwezi elewa hata kama mambo inaweza enda vibaya ama namna gani.
Chemwochi mongen kole muche kowechok ng'alek anan kerkei.
They are so very wise.
Kole kimi che ng'omnotet.
So wise.
Kole ng'omnotet neo.
Wise virgin.
Kole kerkei cheng'omen.
Hallelujah.
Amen.
Wenye hekima, wenye busara ni waajabu hawa watu.
Kole chebo ng'o cheng'omen kobo kwong'et bichoto.
Wako na hekima ya ajabu.
Tindoi ng'omnotet nebo kwong'et.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa siku hizi, for example, unapata kwa familia,
En chebo kasari en kapchi
unapata mama anakutwa na mwenzake, jirani yake anamwambia, unajua fulani
nyoru cheptoet kole ingen anum
ni mtu mbaya sana, naona tu ana kazi yake tu ni kuzunguka zunguka.
ko chito neya kokokoburto kichorot anan iletine
Ama unaonaje? Huyu anamwambia baba, hiyo anakuwa sawa, hana neno.
kole no komi komie machida imuche kawendi kityo koruto
Labda alikuwa tu kwa dirisha anaangalia angalia nje. Huwezi jua, anafunika kwake, anafunika upande yake.
menai kole siri nebo moingen
Huwezi jua siri ya kwake, anajua jinsi ambavyo anachukua maneno.
ingen ele ipto ng'alek
You see? Na kwa hivyo hawa wanawaambia kwamba
komwochi kole
tunaona sisi haiwezi ikatutosha ninyi na sisi,
maimuche koyamech okwek ak echek
na kwa hivyo nendeni mkajinunulie kwa wauzao.
ako kounoto oba oalchigei en cheoldoi
Inashangaza.
akwong
Hawa wenye busara walikuwa wenye busara sana,
kale